Kikao hiki ni cha wafanyakazi. Lengo hasa kimsingi ni kukumbushana majukumu yetu, kila mtu ajue wajibu wake, ni kitu gani anachotakiwa kufanya tunapokuwa ofisini. Na tunapokutana hapa tunakuwa of course tunajuana zaidi. Tunajuana zaidi. Nilikuwa nawaambia, unajua wakati mwingine tuwe na hii michapalo. Michapalo, unajua kuna mtu mwingine akishapiga kinywaji kidogo ndio unajua akili yake sasa. Lakini kimsingi lengo la hivi vikao ni kuwekana karibu na wafanyakazi, lakini pia kusikiliza changamoto zao. Maana kuna mtu mwingine anaweza akawa na changamoto hapa imembana kifuani, alafu ameshamtisha tisha huko, bwana CEO huwezi kabisa kwenda kwake. Mimi niwaashue tu, hamna kitu kama hicho. Anytime mfanyakazi yoyote, mgeni yoyote yuko free kuja ofisini kwangu. Kwa hiyo tunategemeana hapa. Performance yenu ndio inaleta impact kwa CEO, anaonekana anafanya kazi. Bila nyie CEO hawezi kuonekana anafanya kazi. Mchakato huu tumeufanya kwa uwazi. Naomba hata next time, kwa maana ya mwaka huu tutakapotafuta mfanyakazi bora, basi tutumie mfumo. Mfumo huu hausemi kwamba mfanyakazi huyu amechaguliwa kuwa mfanyakazi bora, sisi wengine hatukuwepo. Kwa hiyo popote ulipo utakuwa unatumiwa link, unajaza, unachagua mwenyewe mfanyakazi bora awe nani, na bahati nzuri tunaweka majina ya staff wote. Kwa hiyo mtu anachagua yeye mwenyewe. Lakini cha pili, nilikuwa nataka ku encourage staff mwe mnaandika makala kwenye gazeti letu. Nilitoa maelekezo kwa DBS kwamba hawa walioandika makala na wao tutatambua, sio tu kutambua kwa kupiga picha, kwa sababu picha kila siku tunapiga. Hawa tutawapatia token ambayo nafikiri tukirudi ofisini next week. Gazeti la BRELA ni gazeti letu sisi. Kwa hiyo tuna encourage staff mwe mnaandika makala ambazo ni za kitaalamu.
BRELA,